Wanaingia na vitu visivyoruhusiwa. Adhabu yao kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria ni kufutiwa matokeo, na wanafutiwa kwa sababu matokeo anayeyapata sio ajira, lakini pia na kwa sababu mmekuwa mkiandika pia. Kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama ya mpaka na hakimu Mizengo something like that. Sijaja nayo hapa, lakini kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama kule kwa wale ambao walibainika na udanganyifu katika mtihani wa PSLE, wale ambao wamefikishwa mahakamani na kesi inaendelea mpaka sasa. Hatujapata kama wamehukumiwa, lakini bado kesi inaendelea. Ninafahamu pia kuna kesi inaendelea kule Shinyanga ya wale waliohusika na udanganyifu katika mtihani huu wa kidato cha 4. Mwe mnazianika kwamba fulani amehukumiwa kwa sababu alijihusisha na wizi wa mtihani, au fulani ameshushwa cheo kwa sababu alihusika na wizi wa mitihani, kwa sababu nyinyi mko huko kwenye jamii na mko nao. Kwa hiyo nadhani hilo pia tusaidiane kwa utaratibu. Kujitegemea, kwa sababu ana sifa, alishafanya mtihani wa kidato cha 4, ana sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha 4. Kwa hiyo anaweza akajisajili kama private candidate, lakini hawezi kufanya kama mtihani wa shule kwa sababu nafasi ya mtihani wa shule ni mara moja. Nafikiri mmenielewa. Kwa Christopher wa Radio One anasema tulizoea kuona shule bora, watahiniwa bora, mtahiniwa anayeongoza na kusikia lugha ya wasichana wagaragaza wanaume. Tulizoea. Niseme tu tumezoea kwa muda mrefu na sasa tumeondokana na mazoea. Na naomba na nyinyi mkubali hivyo kwamba tuondokane na mazoea, kwa sababu kila jambo unalolifanya lazima ufanye reflection kama lina tija. Ukigundua jambo unalolifanya halina tija, huna sababu ya kuendelea nalo. Kwa mfano, hapa nilikuwa nasoma, tuna watahiniwa sasa wanaongezeka wanafikia milioni 1. Wakati mwingine tulikuwa tunatangaza kama wa primary 1,300,000. Hivi nikuulize, unapotangaza mtu mmoja ameongoza mmoja katika watu 1,300,000 au shule moja, ina tija gani? Unamtaja mmoja katika, na after all unamlinganisha na watu ambao pengine mazingira yao hayafanani. Sio kama unafanya fair. Nafikiri mnanielewa. Unamlinganisha huyo mtu kumtaja kwamba ameongoza katika kundi ambalo pamoja na kwamba wamefanya mtihani huo huo, lakini pengine hawakufanya katika, yani hawakusoma katika mazingira yanayofanana. Alafu sasa unakuja unampa huyu sifa kwamba, kwa hiyo wakati mwingine pengine niseme tu kutangaza shule ya kwanza, inawezekana kama mheshimiwa mwandishi ulikuwa na shule na ulitegemea itangazwe, huenda tulikuwa tunakufanyia marketing. Huenda nasema pengine tulikuwa tunakufanyia marketing kwa kuitaja tu hiyo shule, lakini shule ziko nyingi sana. Tunazo shule zaidi ya 18,000 sasa za primary. Sasa unapotaja moja, sidhani kama ina tija. Kwa hiyo jambo ambalo halina tija hatuna sababu ya kuendelea nalo. Tuendelee na haya ambayo yana tija kama ambavyo mtayaona kwenye taarifa yangu mlio hapa. Ndio maana nikakwambia Kiswahili wamefauluje, wapi kuna tatizo utaona kwenye grafu, utaona kwenye takwimu nitakazokupa, na hizo ndio zitakufanya ufahamu tuko wapi katika ubora wa elimu au katika hali yetu ya kielimu. Nafikiri hiyo ndio inakufaa zaidi. Na umenoki, kwa hiyo naona umekubaliana na hoja yangu.